Erica, umeniita? Kuna tatizo katika familia yako? Kwa sababu ulivyonipigia simu alafu ni usiku. Kwani tusingesubiri mpaka hata asubuhi tuweze kukaa basi tunazungumza? Una tatizo gani Erica? Eh? Uko kwenye familia yako ni salama kweli? Hebu niambie, una shida gani? Vicky, kweli sio salama. Vitu vimebadilika na mambo yamekuwa ni magumu zaidi. Nilifikiri nikiwa na Mr. Lee kila kitu kitakuwa kinawezekanika. Wacha nikuambie, imekuwa ni siri ndefu kwa muda mrefu sana. Na kwa upande wangu sina budi kukushirikisha kwa sababu wewe ndo ambaye ulinisaidia mimi nikawa kwa Mr. Lee baada ya kupoteza tumaini. Ulinitafutia dawa ambayo iliweza kumweka Mr. Lee kiganjani kwangu. Sasa mama yake amekuwa ni tatizo. Pindi kampuni imedondoka, tukawa hatuna mahali pa kukaa, tukaanza kukaa na yeye. Yaani amekuwa ni tatizo. Huwezi amini, wakati mwingine anatoka, anaenda kumwona yule mke wa Mr. Lee wa zamani Latifa, ananiacha mimi hapo nyumbani. Eh? Kweli jamani, inawezekana mama mkwe kigeugeu namna hii? Erica, eh? Umezungumza na huyo mamako mkwe ukamwambia kwamba wewe haupendi, eh? Kwa sababu hata kama ndio hawakupenda katika hiyo familia, lakini sio kukuonyesha waziwazi. Anakuachaje pale anaenda kuzungumza na huyo mke mwingine wa Mr. Lee? Maana yake kwamba anakuendea kinyume na mapenzi yako, wakati wewe ndo mkwe wake wa sasa, eh? Semezana naye, mwambie kwamba wewe upendi, hicho ni kitu ambacho ni kibaya. Alafu Erica, eh? Unakumbuka nilikuambia ndio tunafanya hiyo dawa, lakini hii familia mimi siiamini, eh? Unakumbuka kule nilipoenda kuchukua dawa walivyoniambia, nilikuja nikakwambia, ukaniona kama mimi rafiki yako kama ni msaliti, eh? Ni nini shida Erica? Vicky, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Sasa Vicky, yani huwezi amini, wakati mwingine mama mkwe ananifukuza. Yaani kama sio Mr. Lee, kama sio Mr. Lee mpenzi wangu, ungekuta mimi siko katika ile familia, na nahisi ni kwa sababu ya zile dawa. Sijui kama Mr. Lee ananipenda kwa upendo wa kweli ama ni zile dawa ambazo tulitumia. Yaani na zile dawa zikiisha, yaani hapo napata hofu kabisa. Ha? Vicky, hebu nisaidie rafiki yangu kama ulivyonisaidia awali, kwa sababu nataabika sana na yule mamake Lee. Hata basi afunge ule mdomo wake, kwa sababu mi siwezi kukaa nikamwona vile. Wakati mwingine ananigombeza, huwezi amini, kazi za nyumbani zote ni mimi Erica nimekuwa nafanya, eti kwa sababu hatuna kazi, eh? Na ananiambia kama nataka kukaa kwenye familia ninyanyue kampuni ya mtoto wake ambayo ilishakufa, eh? Huyu mama yako mkwe nahisi ni tatizo, ni jipu tena jipu kweli kweli. Huyu mama angenipata mimi, anakwambia ufufue kampuni gani? Sasa wewe hela za kufufua ile kampuni utapata wapi? Yeye kama mama hakuhifadhi chochote kwa mtoto wake ili atakapoanguka aweze kumsaidia, eh? Mimi hapo ndo ninaposhangaa zaidi ya kushangaa. Umesikia Erica? Sikiliza nikwambie, wacha kuwa mjinga wewe, changamka, eh? Huyo mama unamwona ana chochote kitu, eh? Ama ndo wale tu hohehahe alikuwa anamtegemea mtoto wake basi, eh? Sasa na hiyo dawa ukitumia, kumbuka yule mama atakaa hivyo kwa muda mfupi, alafu baadaye akili zitakuja kumrejea. Alafu wewe umeplani vipi na maisha yako? Na hivi sasa hivi hauna kazi, kwani usitafute kazi? Kazi natafuta, lakini kila kampuni ninayoenda wananiekea vigingi. Si unajua watu wa procurement, there are a lot of them. Sasa unapokuwa unaenda kuna competence kubwa zaidi, inabidi niende taratibu. Kampuni ambayo sijaenda na sitaki kuenda ni Gonzale Enterprise. Ile ni kampuni ambayo Mr. Lee na huyo msichana walishatongozana and tuligombana sana na huyo msichana na siwezi kuenda bosi wa pale. Labda nataka niende Kivukoni Enterprise na hii Joseph Enterprise nikajaribu tena, niangalie, yawezekana labda hata nikapata. Itakuwa jambo zuri endapo utapata, kwa sababu endapo ukipata ina maana una mahali pa kwenda kuanzia asubuhi unakuja jioni, kero hata zitapungua. Wewe unafikiri ukiwa unatoka then unakuja na chochote mkononi, unafikiri mtapigizana kelele na huyu mamako mkwe? Hamtopigizana, eh? Na atakuheshimu Leo umekuja umebeba hiki, kesho umebeba kile, hata huyo mtoto wake mwenyewe hata kuacha pindi dawa zitakapoisha. Kwa hiyo chakarika upate chochote cha kufanya. Mimi nakushauri kila wakati. Najua mi mwenyewe napambana na maisha yangu, naona namna ambavyo yalivyo magumu. Hata nikikaa na mamangu pale nyumbani tulikuwa tunagombana kabla nikiwa sina kazi. Lakini angalau sasa hivi japo nikikazi kidogo, naweza nikasema ewala, Mungu anasaidia. Kwa hiyo na wewe pambana. Huyo mama mkwe wakati unamletea chakula, unafikiri ataweza kufungua pua yake aweze kusema chochote? Hawezi. Mama, mimi nashukuru kwa kukuona, nashukuru sana kwa kuweza kukuona na kuweza kuifahamu familia yako. Nimekuwa na kiu kubwa sana kuweza kuifahamu hii familia kutokana na namna ambavyo tunaishi na Rebeka. Rebeka ni mtoto mzuri, ni msichana ambaye ni msikivu. Japo ana kautundu kake ka hapa na pale, lakini kila binadamu ana mapungufu yake. Kwa hiyo mama yangu, mimi nimekuja niwaone kama nilivyokueleza, na sasa nimewaona. Naomba uniruhusu niweze kurejea mjini. Binti yangu, unafikiri kuna tatizo lolote? Hakuna tatizo lolote, unaweza tu ukawenda. Lakini sasa huyu msichana wangu itabidi umwache hapa kidogo ili tuweze kuzungumza mambo mawili matatu, kwa sababu hatujakaa tukazungumza. Hatujakaa tukazungumza. Unajua hata alivyoondoka akaenda mjini alitoroka. Kwa hiyo hatukuwahi kuongea na sikumtafuta kwa sababu nilijua ni mtu mzima. Labda unaweza ukasema labda mimi sio mama bora. Hapana, namjua binti yangu. Akikaa sehemu ambayo anajua kabisa hapa kuna makulaji, huwa haondoki, anang'ang'ania hapo hapo. Kwa hiyo aliandika tu barua, alimwomba sijui ni jirani, kwa sababu hata kuandika vizuri hajui. Akamwandikia ile barua, ile barua nikaletewa, nikatambua kwamba ameenda kwa mamake mdogo. Lakini mimi na mamake mdogo huwa hatupatani, hatupatani kabisa. Kwa hiyo niliamua kukaa na kutulia na kumsubiri aje. Sawa basi mamangu, naomba sijui uniitie Rebeka niweze kumwaga na yeye niweze kumwambia kwamba atakuja mwenyewe, asije akajua kama mimi nimekuja kumtelekeza kijijini, wakati nimekuja tu kuona familia yake nifahamu vizuri. Unaweza ukaniitia Rebeka mamangu, samahani kwa usumbufu. Usijali binti yangu, nitamwita uweze kuja kumwaga. Siwezi kukuacha ukaenda hivyo bila kumwaga. Sasa binti yangu, nilikuwa nataka nijue, huyo Amina huko mjini. Amina ni mdogo wangu, ni mamake mdogo na Rebeka, kama hajawahi kukwambia. Nimesikia ameolewa na tajiri mkubwa, na huyo tajiri hakumwangalia Amina mara mbili. Unajua Amina kuna wakati hiyo akili yake na Rebeka yani kama zinaendana. Kuna wakati zinakwepo, kuna wakati zinaondoka. Nasikia ni mjeuri sana, ni kawaida yake. Huko mjini sijui huyo tajiri ambaye amemuoa anamvumiliaje, kwa sababu Amina ana mambo mengi sana huko kijijini. Walimfukuza hadi wanakijiji, aliua ng'ombe za watu kwa jeuri tu, waligombana na baba mmoja hapo nyuma. Lakini mimi nashukuru Mungu hata amekaa huko mjini akatulia. Alikuwa ananiletea shida sana huko kijijini, ananifanya hadi mimi naanza kutoa ng'ombe wangu ndani kuweza kumlipia yeye zile faini ambazo alifanya makosa huko. Lakini sijui kama hao wanaokaa naye wanajua Amina ni namna gani ambavyo alivyo. Lakini tuachane na hayo mama, wacha nikuitie basi huyu Rebeka uweze kuzungumza naye. Sawa binti. Pole mama, na hakuna tatizo. Unaweza tu ukaniitia huyo Rebeka nikamwaga. Sawa mama, usiku naona sasa unakaribia kuingia mama yangu, na unajua mimi ni mgeni huku, nisije nikaendesha yakanikuta mengine. Rebeka, Rebeka, unaitwa, njoo umwage huku, rafiki yako anaondoka, anarudi zake mjini huko. Njoo umwage haraka haraka. Hebu cheki watu wanavyotuchungulia, yaani wameona gari imepaki hapo nje, yaani ni kuchungulia tu huku ndani. Hebu fanya haraka, huyu rafiki yako asije akachelewa. Sasa mama, si unajua mi naondoka na shangazi. Mi sibaki hapa bwana, mi siwezi kula chakula ya hapa. Hey, ugali unakaba, unashika kwa Romeo. Huu ugali ni mi kweli nilikuwa na meza, mbona leo siwezi kumeza hata huo ugali? We mama wewe, mi naondoka zangu, maisha huku kijijini ni magumu. Ah, mama bado tu huelewi.
Unanitikisia kichwa. Mama wacha bwana, mimi niondoke nirudi na shangazi Kipusa. Unajua kule kuna masausage, kuna mayai, kuna mavitumbua mama. Hayo mavitumbua haujala, ni matamu. Hapa kijijini hajawahi kuingia. Sijui anatoka wapi eh? Sijui anatoka Ulaya. Hayo mavitumbua ni matamu. Wewe hebu nenda kamwaga mgeni, kamwage mgeni eh? Wacha kupiga kelele, mgeni ajue kama hapa kwetu waga hatuli eh? Hebu fanya uende, umesikia? Unaona, kwanza fanya uende ukamwage huyo mgeni, nikavue hizi nguo, kwa sababu kesho ninaenda nazo kanisani, nina misa ya kwanza, nataka niende kanisani. Kwa hiyo fanya mwage mgeni nikavue hizi nguo haraka. Ah, mama nitakusumbua, sijui nani atanipa hiyo nauli, sijui utauza aka kachumba kako kadogo unipe nauli, lakini mama lazima niende mjini eh? Mjini kuna maziwa, mjini kuna asali hey, mjini kuna keki, yaani ni vitamu mama. Hey, acha kabisa. Rebeka, mi ndo nimekuja kukuacha hivyo, mimi naondoka mm? Ukae kijijini umsaidie mama yako eh? Ukishamsaidia mama yako mwezi, miezi miwili, miezi mitatu, utarudi mjini. Sawa Rebeka? Utarudi tena uje upige stori mbili tatu mjini, alafu urudi tena kijijini. Ah, shangazi Kipusa, sasa umeniacha huku, uone kwamba umekuja kuua ndoto zangu. Wewe unafikiri mama yangu sasa hivi atanipeleka kule shamba tukaanze kulima? Huu si msimu wa kulima. Hey, shangazi, bora ungeniambia kama unakuja kuniacha, mimi nisingekuja huku. Hey, shangazi, lakini sasa hebu niachie basi tu pesa tudogo, si unajua eh? Shangazi, sasa hivi ugali haupiti kwenye koromeo, koromeo limekuwa laini, halipokei vitu vizito. Eh, shangazi, basi jipige pige basi eh? Hata nibaki wakati nabaki najua na machungu, lakini nina kipesa, hata nikitamani kitu naenda kula. Pesa nitakuachia. We unachukiaje kukaa kwenu wewe eh? Pesa nitakuachia, na hiyo pesa uifiche vizuri, ndo nauli hiyo hiyo utatumia kurudi mjini eh? Ukishamsaidia saidia mama hapa, manake amesema hana wa kumsaidia, urudi mjini. Mimi sijakufukuza Rebeka, nimekuleta uje umsalimie mama yako na mimi nije nitambue nyumbani kwenu. Yaani shangazi, we uelewi tu eh? Yaani nikija tena mjini inabidi nijipige sopsop mwezi mmoja, yale mambo ya mziki sijui vitu gani ndo zimekufa hizo. Yaani mamangu akijua mi ni msanii anaweza akaninyonga. Unajua msanii ni watu wa ajabu ajabu, watu ambao wanajiuza huko mjini eh. Yaani atanimaliza wacha kabisa. Haya shangazi Kipusa, ufike salama, msalimie tajiri Imelda, mwambie nakuja nakuja, asininyime zile sausage, manake ulileta nyingi. Flora, vipi za nyumbani, familia yako inaendeleaje? Mama yako ajambo? Mdogo wako? Ha? Nasikia mamako alimwomba baba msamaha. Natumai hatorejea tena kitendo ambacho uwaga ana vitendo ambavyo uwaga anavifanya, kwa sababu kwa wakati huu sijui kama mimi na yeye tutamalizana vizuri. Ni kweli dada, hata mi nilisikia kwamba alimwomba mjomba msamaha, lakini sasa dada, wewe unaamini kweli mama anaweza kuomba msamaha? Sijui kama amebadilisha mienendo yake, lakini mi namuona tu, na akiwa na lengo lolote baya lazima nitakuja kukuambia. Najua hatoniambia mimi, lakini atamwambia mdogo wangu. Kwa hiyo kupitia mdogo wangu tutajua tu, na tutajua ni njia gani ya kuweza kuepuka. Flora, nisije nikawatenganisha wewe na mama yako, sawa? Yule ni mzazi wako, mheshimu kama mzazi wako. Ukigundua chochote, ni vyema ukaniambia mapema ili mi nitajua ni namna gani ya kuweza kumkinga, kwa sababu baba akijua endapo labda anaendelea na tabia zake, ina maana sasa nyinyi mtapoteza nyumba eh? Lakini sitoruhusu kwamba nyinyi eti muishie barabarani kwa sababu ya makosa ambayo amefanya mama yenu. Hapana. Cha msingi ukitambua tuweze kumkanya aweze kuachana na hizo tabia. Najua wewe haupendezwi na tabia za mama yako, sawa kabisa, yani natambua hilo. Kwa hiyo mimi siwezi kukupatia adhabu ambazo hazikuhusu. Shule utasoma na utakaa sehemu nzuri ili uweze kufanya mambo yako vizuri. Yaani dada, mi nashukuru sana yani kukutana na wewe. Unajua dada, mtu akiwa hajakaa hajakuzoea, anaweza akasema labda wewe ni mtu mbaya, anaweza akasema wewe labda hauna utu na vitu vingine kama hivyo. Lakini akisha kuzoea, akaishi na wewe, atajua namna gani ambavyo uko na utu na unavyojali wenzako. Eh?
Yaani unawapatia upendo ambao wakati mwingine walishapoteza. Unajua mimi ningekuwa na dada yangu mkubwa, labda kuna vitu tungekuwa tunashauriana na tungeweza kumweka mama yetu sehemu ambayo ni sahihi. Lakini huwezi amini mimi mamangu ananichukia. Yaani najua kabisa ananichukia. Kwa sababu vitu vyake vya ajabu ajabu ambavyo yeye akipangaga kwamba viende hivi, mimi huwaga navibomoa. Kwa hiyo yeye ananiona kama mimi ni adui wake. Wakati mimi mamangu nampenda tu. Ni kwamba tu sitaki afanye makosa ambayo atakuja kujutia baadaye. Wala usijali, hayo ni mambo ya kawaida na hao ndo wazazi wetu. Waga wanafanya vitu baadaye vinakuja kutuumiza sisi bila wao wenyewe kujua athari zake ni nini. Lakini usiwe na shaka, mimi niko pamoja na wewe na nitakushika mkono mpaka pale unapofika. Haya sasa, kazi ya leo nataka ulishughulikia lile faili la kijani, nione umeimprove kiasi gani. Nataka umshughulikie yule mteja alafu utaniletea mimi, nitapitia baadaye, kwa sababu kuna kazi mbili tatu ambazo natakiwa na mimi nimalizie. Sawa mdogo wangu? Sawa dada, hakuna tatizo, nimekusikia.
Hivi wewe eh? Umekuja hapa saa ngapi? Umenipitaje pale eh? Ukaja putu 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 mpaka hapa kwenye milango. Wewe unataka kuniharibia kibarua eh? Unataka kuniharibia kibarua, yani kibarua changu ukiharibu kabisa. Umekuja unataka kufanya nini eh? Unaenda wapi? Wenyewe hawapo, wadosi hawapo, kwa nini unaniharibia kibarua?
Sasa na wewe watasema wameweka mlinzi, wameweka mlinzi. Wewe ni mlinzi, unajiona namna ambavyo ulivyo, yaani umekaa pale unangorota na saa hizi unangorota, alafu ulitaka niongee na nani? Nani ambaye nimempita pale? Wewe ulikuwa umelala, ulitaka nikuamsha alafu nilale mimi. Sikiliza nikwambia, leo sijaja na maneno mengi, nimekuja kumuona Dorian. Nataka na huyo dada yake atoke hapa tuweze kuzungumza macho kwa macho kabla sijaondoka katika hii familia. Kabla sijaenda kuleta shida huko polisi, kwa sababu safari hii ni polisi moja kwa moja.
Wewe nahisi umechanganyikiwa. Unafikiri wote wakaaji wa hapa nyumbani kama ulivyo wewe eh? Wenzako wana kazi zao eh? Huyo dadake mimi sijamuona hapa, ameondoka asubuhi. Ameondoka na nani yule eh? Rebeka eh, wameondoka, wameenda kijijini kwa kina Rebeka. Huyo Dorian yuko ofisini, unaweza kumfuata huko ofisini. Wacha kunipigia pigia mimi kelele hapa na kuniambia sijui kimepanda sijui kimeshuka, kwa sababu mimi siko tayari hapa kukaa na kuanza kukusikiliza hayo mambo ambayo unaniambia. Hebu fanya uondoke, chapa lapa eh? Wewe na sura yako kama kidungu Maria.
Naona sasa mambo yameiva, yameiva. Naona kweli wanaanza kunipindua. Wewe, hebu niambie vizuri. Wameenda na Rebeka kijijini. Yaani kijijini kwetu. Mimi mamake mdogo sijui. Na ni kweli wameenda kijijini. Ina maana hapa Dorian ameenda sasa kutafutiwa mke moja kwa moja. We mlinzi, walikuachia kitu chochote? Walikuambia kitu chochote? Ama waliondoka tu? Wao na wewe hata uulizaki. Huwezi kuwauliza kwamba wanaenda wapi, wanaenda kufanya nini. Ulimchunguza chunguza hata yule Rebeka akakwambia anaenda kufanya nini?
We mama, nahisi unachanganyikiwa eh? We mi sijui nitaulizaje mambo ya wadosi. Wewe fanya uende uondoke hapa, kwa sababu walisema ukinusa tu mlango, yaani huyo pua yako ikikaribia mlango, omba Mungu haijakaribia sasa hivi. Yaani mimi kazi sina. Kwa hiyo mama, kabla hiyo pua ijarefuka ishike mlango, wewe fanya uondoke. Mi sitaki kelele na wewe, kwa sababu nikikuvuta nikakutoa hapa utaumia, utatoka na vidonda, hujui vizuri mimi. Yaani
Nahisi kichwa kinapata moto, kichwa kinapata moto, Kichwa kinapata moto, yani natamani hata ninyonge. Huyu Rebeka ana akili timamu. Si nimeshamwambia kae mbali na mume wangu, Anampelekaje yule mbuzi huko kijijini akanichafulie mimi jina, alafu aje hapa aje amuozeshe Rebeka, Ina maana kwamba sasa kijijini wanaenda kufahamu kwamba Rebeka ameolewa na mdosi, mdosi mkubwa mkubwa, Yaani hapa inabidi nimtafute Dorian kwa udi na uvumba. Wewe
umea jeshi ama ni jemedari wewe? Usikute ni jeshi wa korokoroni huko eh? Manake unavyoruka unavyopiga tizi eh? We mama, haya fanya uondoke, umesharuka umemaliza, uondoke ukazungumze na wadosi. Wakikuruhusu uje, watakuja wataniambia. Haya, wewe nafanya uende.